Akipokea ripoti hiyo, Dkt. Mwinyi amemuomba Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora kuiwasilisha katika Baraza la Wawakilishi.
Tumeona tupokee kwa njia hii ili tuziwahishe kwenye Baraza la Wawakilishi, lakini tutatenga siku maalum ya kuja sasa kuitoa ripoti hii hadharani kwa wale wadau wote wanaohusika ili tuendelee na utaratibu wetu ule ule wa kawaida. Kwa hivyo nitamwomba waziri aifikishe kunakohusika ili tuwe ndani ya muda unaotakiwa, alafu nitapanga muda mwafaka ili sasa tuje tuzungumze na wadau wote.
Akizungumza baada ya kukabidhi ripoti hiyo, Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali Dr. Othman Abass Ali amesema wamewasilisha ripoti saba ikiwemo ya Serikali kuu, Mashirika na Taasisi zinazojitegemea, Ripoti ya idara maalum na Taasisi zake, Ripoti ya mifumo ya Tehama ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Ripoti ya Mashirika ya Umma na Ripoti ya ufanisi ya miradi ya maendeleo iliyofadhiliwa na fedha za Uviko 19.
Mujibu wa kifungu 112 kifungu cha 5 kinamtaka Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali awasilishe taarifa yoyote ambayo ataikagua aweze kukuwasilisha kwako ili hatua nyingine ziendelee. Mbele yako hapa tuna ripoti saba. Tuna ripoti ya serikali kuu kwa maana mawizara na taasisi zote. Tuna ripoti ya mashirika na taasisi zinazojitegemea. Tuna ripoti ya idara maalum pamoja na wote ambao walikuwa chini ya idara maalum. Lakini tuna ripoti ya mifumo ya tehama yote ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini pia tuna ripoti ya mashirika ya umma. Lakini pia tuna ripoti ya ufanisi ambayo tumekagua kwa miradi ya maendeleo.
Aidha, ameeleza kufanya ukaguzi kwa Skuli ya Bweleo ambayo serikali iliinunua na skuli zote zilizofanyiwa matengenezo ikiwemo vyoo vya skuli hizo na kubainisha kwenye ukaguzi huo.
Kwa hiyo tumefanya ukaguzi huu kwa sekta ya afya, kwa sekta ya elimu, kwa skuli zote zilizojengwa, skuli 12, lakini pia tumefanya ukaguzi wa skuli ile ya Bweleo ambayo tulinunua, lakini pia tumefanya ile ukaguzi katika skuli zile ambazo tumefanya matengenezo, lakini pia na matengenezo ya vyoo na sehemu nyingine zote tumefanya ukaguzi huo na tumeonyesha yale yote ambayo yalibainika katika ukaguzi huo.
Kifungu cha 112 mabano 5 kinamtaka Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali awasilishe taarifa yote aliyoikagua na aikabidhi kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa hatua nyingine. Nikiripoti mimi ni Sakamanti, ZBC.